Bana, Fayma ni kama anateseka hivi, yani ni kama ana wivu kwa Paula. Unaelewa jambo ambalo amelifanya Paula kwa umri wake wa miaka 20, wengi sana wamempongeza na ni tofauti na ambavyo watu walivyokuwa wanamtafsiri kwamba ni mtu wa bata, ni mtu ambaye hata kutunza pesa sidhani kama anaweza, ni mtu ambaye anamtegemea mama yake sana, lakini jambo ambalo amelifanya mwenyewe anakuambia ameinvest kwa muda wa miaka 3, na ndio hiyo milioni 500 ambayo ameweza kufungulia duka lake la kisasa kabisa la nguo la wanawake. Japokuwa wengi sana wamemnyali, naye pia kutupa ujumbe ama kutuchamba na kutuambia tuache makasiriko au tuonyeshe basi hayo yetu hata ya milioni 1 ambayo tumeyafungua. Kwa upande wake amepiga hatua. Sasa mara tu baada ya ishu ya Paula kupita, kwa upande wa Fayma kuna mambo ambayo alikuwa anayafanya, watu wakaja kumwakia wakamwambia embu acha wivu, sasa wewe unashindana vipi na yule binti mdogo? Wengine wanamwambia muda wako tayari umeshapita, wewe kazi yako tu kukaa hivyo tu tupo, nadhani hata kama huyo Rayvanny kweli ndo kakurudia anaweza kuendelea kustahimili na wewe, kwa sababu kuna kipindi pia hata Paula alivyokuwa anaposti picha zile za kuvaa vibaya vibaya, kuna story ambazo nilizisikia kwamba Rayvanny alishawahi kumuonya Paula na kumwambia hapana, wewe ni kama mke kwangu, usifanye vitu hivyo, unawafaidisha watu gani sasa? Maana kuna baadhi ya vitu anatakiwa aone mtu wako tu chumbani. Sasa inakuwaje tena unakuwa kama unadhalilisha? Kwa sababu hapo ni kama unanitoa pia na mimi, yani ni kama unakuwa hauniheshimu na mimi. Sasa Fayma naye amekuwa akivifanya vitu hivyo sana, na hata kuna posti fulani ambazo ameziachia hizi mara tu baada ya party ya Paula kupita, ndo hizo ambazo watu wamezitafsiri kwamba ni mtu ambaye kama anashindana hivi na Paula. Huku wengine kuja kumpa story habari za party kule ya Paula, wanakuja kumpa story kwenye upande wa comments. Unafahamu waje walivyokuwa wachokozi chokozi, yani ile kutaka tu namna ya kuchokoza chokoza, namwambia umeliona duka la milioni 500 kule, mara sijui 1 2 3. Kwa wamekuja huku kumchokoza, huku wengine wanamwambia wanaendelea kumwambia kwamba uache kuvaa hizo nguo za kuonyesha utupu. Na ni kweli ni kama watu pia wameanza kumchukia ama wameanza kuona sio dili, kwa sababu hata upande wa comment pia zinaanza kupungua. Zamani alikuwa akiposti picha zake hizo za wazi, comment zinakuwa ni nyingi sana na like, lakini sasa hivi ni kasi inazidi kupungua kwa sababu si kitu ambacho watu wengi sana wanakifagilia, unaelewa eh? Lakini kwake mwenyewe anakuambia it is not my fault. Kuna picha mbalimbali ambazo ameweza kuzishare. Kuna hii moja ambayo amepiga, ameonyesha hivi kwa nyuma, then akasema it is not my fault, yani kwa maana ya kwamba yeye sio kosa lake ama sio kusudio lake. Sasa ni kusudio la nani? Unafahamu, anakuambia uliza kiatu bana, yani sio kusudio lake ila tuulize kiatu, unaelewa. Kwa watu wamekuja hapa kucomment, kama huyu hapa anamwambia kutwa kukaa uchi tu, lakini mwingine wanamwambia kwamba ila unatia huruma, unahangaika. Yani unamuona kabisa anatia huruma, anahangaika na mtu ambaye anamuhangaisha, ama mtu ambaye unafahamu mtu kishapigwa na kitu kizito, ama ukimuona adui yako namna ambavyo anazidi kunyooka kimaisha, unavyopata shida, nawe unatamani hata ukamroge, unatamani hata ufanye nini ili mradi na wewe ujikute upo juu, ama usishuke kwenye trend, unaelewa? Kwa ndo kitu ambacho watu wanamuona kama Fayma anahangaika kweli, anapata shida, binti Paula anamuendesha sana. Mwingine akacomment hapa anasema ila watu bana. Mwingine akacomment akasema Paula hajaiona hii, yani kwamba kwa upande wake Paula hajaiona hii. Huyu anasema hivi, we Fayma, kwa nini unapendeza sana? Mwingine akacomment akasema yani unataka kushindana na mtoto hautaweza, yani msio naomba unataka kushindana na yule mtoto. Bana, unataka kushindana na Paula wewe hautomweza. Kwanza tu sasa hivi brandi kubwa, babake wa kambo ni Harmonize. Unadhani Harmonize anaweza kakaa kukubali mtoto yule anapata shida? Kwa akilia shida tu kidogo akimwambia mamake, mamake kaenda kwa Harmonize, chenchi zinatoka na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo kwa yeye kushindana naye, yani huyu Fayma kushindana na Paula inakuwa ni kitu ambacho kama hana mkwanja mrefu kama yeye, japokuwa ni kama wanafanya kazi moja, maana huyu zake ni maphotoshoot kama ni yani kama Paula tu namna ambavyo sasa hivi anafanya, kwa sababu hata Fayma pia ni designer bana, Fayma stylish hiyo, ni anadili na haya na hizo nguo pia anauza nguo, na hata kwa upande wake pia Paula ni kitu ambacho anakifanya, unaelewa. Mwingine alicomment hapa akamwambia huyu dada ana mambo, alikuwa hana haya, yani huyu dada ana mambo, alikuwa hana haya.
ya Fayma Lifestyles, ila kaona Paula amefungua duka kaanza kubabaika. Imekuwa sasa naye ana advertise lake. Jamani, kwa anamwambia kwamba hakuwa na issue hizi, ila tu mara baada ya kumuona Paula kule amefungua duka lake, basi na yeye anaanza kubabaika babaika. Huyu alikuja akamwambia, mwenzio unamuona anavyohangaika na duka la milioni 500 huko, na alikuja kumpa taarifa kwamba muona mwenzako anavyohangaika na duka la milioni 500. Huyu anasema mashindano yameanza, utafika mbinguni umechoka sana. Yaani kwa upande wake ameona kama anashindana hivi na Paula. Akimwona Paula kafanya hiki, basi na yeye pia anafanya hiko. Bana, akiona huko kafanya hiki, basi na yeye hivyo. Mwingine akamwambia Paula hakufikii kwa chochote, milioni 500 eti. Yaani kama amemkejeli hivi Fayma kwamba yani Paula hakufikii kwa chochote. Wengine wanasema mashindano, wengine mara waseme nini, lakini hiko ndo kitu ambacho kinaendelea kwa huyu Fayma kuonekana kama ana wivu ama binti Paula anamuendesha sana kiasi cha kwamba yeye kutokuwa huru ama kutokutulia. Yaani unajua ukimuona tu mbaya wako kule anafanya hiki, basi na wewe unatamani umpindue, unatamani sijui ufanyeje. Sasa ndo kitu ambacho anakifanya Fayma, ama ndo wakati ambao anaupitia Fayma. Na so far unaelewa kabisa party ya Paula jinsi ilivyoenenda, ilifana kweli kweli, japokuwa kila kitu alikiendesha yeye. Unafahamu mama yake pale alienda tu kama kumpongeza. Yaani la kila kitu. Siku ile kwenye interview alisema kuna kitu aliulizwa akasema nilikuwa busy kwenye maandalizi. Kwa hakika kila kitu ni yeye mwenyewe kama CEO katika umri wa miaka 20, just imagine anaandaa party kubwa kama ile, anawa invite watu, amefanya mambo makubwa kama yale. Kwa na yeye pia Paula sasa hivi ana mambo mengi ya kufanya kuliko kuhangaika na haya ya mitandaoni, na ndio maana hata baba yake alimwambia, unaelewa eh? Yani alisema kwamba Paula tayari alipopita kule tayari ameshapitishwa, amepigwa, kwa ameshajua mambo, yaani ameshajua namna ya kujicontrol yeye mwenyewe, lakini kucontrol pia mitandao, unafahamu, na ndio maana anafanya sasa hivi vitu kwa ukubwa, anajielewa, sina wasiwasi naye, na akampongeza pia. Na tulitarajia kuona pengine angekuwepo pale, lakini hakuweza kuwepo babake, lakini haina shida kwa sababu kila kitu kimeenda sawa. Na sasa hivi Paula anatukaribisha dukani kwake. Sasa wewe kwa mtazamo wako, wote ni brandi, yani wanafanya kazi ya kufanana. Paula ni duka la nguo hivyo, lakini pia naye ni kama modo, yani mtu ambaye anapenda sana urembo, na hata Fayma kwa upande wake hivyo hivyo. Paula naye ameingia sokoni ama ameingia kwenye uwanja wa biashara, CEO kama ambavyo Fayma alivyo. Sasa je, nani atakaye faulu katika hiyo issue sasa hivi? Unaelewa? Je, nani ambaye atapita hapo? Maana ni wakati sasa, naweza nikasema ni wakati wake Paula kujidai, maana kama Fayma tayari tuzo ameshazipata huko, brand yake inajulikana, lakini kwa Paula naye tumemwona namna ambavyo hata page yake inaendelea vizuri pia ya hiyo page yake ya Paula's Closet, yani hiyo ya brand yake ya nguo na kadhalika. Hebu jaribu kushare hapo comment yako kwamba unamuona naye Fayma anateseka ama ni vipi? Bana, watu wanamwambia anahangaika, mtoto mdogo anamuumiza kichwa. Achilia comment hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Ni